Wamorgan! Madini! Madini! CJ! CJ! Duka ni ngapi? Duka! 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 Yani.
Watu wa Nakuru Wamorgan, Wamorgan, CJA, CJA, Madini, Madini, TikTokers, TikTokers, CID, CID. Wamorgan Wholesalers, na kama kawaida wanasema kazi ni kazi, hata kupiga pinya pia ni kazi, si ndio? Hello. Saa hii nimekuja hapa Nakuru na kitu ambacho kimenileta Nakuru ni kimoja. Kitu ya kwanza ningetaka kushukuru Wamorgan Wholesalers kwa sababu ya kutambua sisi kama TikTokers na pia kusupport na pia kutusupport kwa sababu ya ile kazi ambayo tumekuwa tukifanya. Kwa hivyo mimi kama TikToker hapa kwetu Kenya nataka kuchukua nafasi hii Wamorgan kukushukuru kwa sababu ya kujitokeza kutusupport sisi kama TikTokers. Kitu ambacho kimenifurahisha sana ni kumtambua kijana anaitwa CID na pia kumfanya brand ambassador wa Wamorgan Wholesalers. Kwa hivyo niseme ya kwamba kijana najua atafanya kazi, si ndio hiyo?
Sisi kuna slogan tunatumia, tunasema Kenyans for Kenyans. Hii si mkutano ya siasa, hii ni mkutano ya sisi wenyewe, Wakenya wenyewe kwa wenyewe, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Kwa hivyo niseme ya kwamba tuko hapa na tuko na Chris Kirubi Junior, na wacheni niwaambie kazi tutachapa, si ndio? Ukiona mfanyi biashara ambaye ana support vijana, na sisi tunachangamka, si ndio? Tuko hapa pia kutangaza rasmi ya kwamba Wamorgan Wholesalers team wamesema watajiunga na sisi kuenda kwa Mama Gift, si ndio? Na niseme investors wote wa Nakuru muweze kujitokeza. Tuko na young investor, huyo msichana anaitwa nani? Naura. Naura ni yeye amesimamia young investors. Kama uko hapo na unataka kujiunga na sisi kuenda kwa Mama Gift, umuone huyu msichana mdogo, tafadhali tuweze kusapotiana, si ndio? Umoja ni nguvu, utengano si ni udhaifu, si ndio hiyo? Kwa hivyo tujiunge na huyu Gen Z wetu, ni amesimamia Young Investors Nakuru, muweze kushikana pamoja tuende kumsupport Mama Gift, si ndio? Kwa Mama Gift tunaenda 26 na tunataka tujitokeze kwa wingi hata kuliko venye tulijitokeza kwa kina Karuma Boy, si ndio? Kwa hivyo guys, tafadhalini mchangamke, ebu tufollow Naura pale kwa TikTok. Unajiita nani? Naura wa Electronics, tumfollow pale kwa akaunti zetu za TikTok, alafu tuweze kusapotiana. Pia kunao wasichana wanne ambao wamepewa kazi wako Gulf na Wamorgan Wholesalers, wakiwa wameongozwa pale na Feri, akina Kabete Diva. Mchangamke, mcheze kama nyinyi, si ndio hiyo? Kwa hivyo guys, thank you so much, asanteni sana watu wa Nakuru. Mimi ile kitu najua, tukiwa na umoja tunaweza enda mbali, si ndio hiyo? Tuseme Wamorgan abarikiwe. Top shotters za Wamorgan! Top shotters za Wamorgan! Igwe! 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 Nikimalizia niseme investors wa Nakuru, tafadhalini mjitokeze, kujeni kwa platform zetu za TikTok. Watoto wetu wako desperate, ukiwaambia mambo za kesho hawataelewa. Kujeni kwa platform zetu za TikTok na muweze kupeana kazi. Wamorgan so far saa hii TikTok ametupea kazi watoto wetu wako Gulf wanne, na pia CID akiwa kama brand ambassador. Uko hapo na wewe ni investor hapa Nakuru, kuja TikTok na uweze kupea vijana wetu TikTokers pale kazi, na Mungu atawabariki. Thank you so much. Kenyans for Kenyans, hashtag ndio yetu. Hatutaki siasa, tuko kazi, Wakenya kwa Wakenya, umoja ni nguvu, tengano udhaifu, si ndio?
Hamjambo watu wa Nakuru. Kwa majina mimi naitwa Jackson, I'm the director of CJXUK Bicycles, na leo tumekuja hapa kwa Wamorgan na duka hii ya Wamorgan kushangilia the victory of God, kwa sababu kama mnavyojua vijana ambao ni wengi sana katika Kenya wanatafuta kazi, na kuna hawa ambao wameshikana ambao wanajiita TikTokers, na tumewaona kwenye magazeti kila mahali, na tunataka kusema thank you very much Wamorgan for hearing the cries of young people. Sisi kama wafanyabiashara hapa wa Nakuru tunataka kuomba ya kwamba hii movement ambayo imetengenezwa na vijana, please let us not make it to be a political thing, kwa sababu hawa vijana sidhani kama ni politics ambao wanataka, hawa ni kazi wanatafuta, ama ni aje
Ni kweli, ni kweli.
si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo watu wa Nakuru, ukiwa na nafasi ya kazi, ngoja tupee hawa watu. Na pia tunataka kusema ya kwamba it is not also denominational. Hii si mambo ya kanisa ama ya tribe. Na ninaomba watu wa TikToker, let us move to other counties ili isikae ni kama kitu ya Wakikuyu, kwa sababu kila jamii iko na shida, si ni ukweli?
Kabisa. Ndio hiyo.
Kwa hivyo tunawaomba watu wa Nakuru, let us join together. Na kama mnavyojua kuna hiyo date 26 ambayo sisi wote tunataka kwenda kwa Mama Gift ili tuende tufanye biashara wote wa Nakuru. And I want to clarify here, not young investors, all business people.
You are welcome. Ngoja tuende tushikane na hawa ili tuweze kupea support ule ambaye ako na haja, si ndio? Kwa wakati huu mi nataka nimuite Director Madini if he is around ili aweze kusema jambo moja. Haya, inaonekana Director Madini hayuko karibu. Nataka niite one of Gen Z. Sisi kama Young Investors tumempea msichana mmoja ambao ni TikToker kama nyinyi, na pia yeye ni Gen Z kama yeye. Tumempea nafasi ya kujoin Young Investors ambaye anaitwa Naura, ili Naura anatuchanua, anatuambia postini, fanyeni hivi, inaendelea hivi. Na ninapea Naura nafasi moja tu akuja salimia watu as we wait for Director Madini as well.
Habari. I'm so happy kuona young people here. Nawashukuru sana kwa kujitokeza and thank you for young people supporting the Wamorgan team. Watu wa media pale mnafanya kazi safi sana. Wamorgan, may God bless you for giving young youth an opportunity to work, because at this rate kuko na a lot of unemployment in this country. Ukweli ama uongo? So on 26, kama vile tumeambiwa, we are going kwa kina Mama Gift and Wamorgan ametupea nganya mbili mood ambazo zitawabeba for free. And what you only need, utaenda hapo kwa either Naura wa Electronics pale TikTok, uni DM your number, I add it on WhatsApp group so that I may send you a link. Na hiyo link utaenda ujaze your details, because hiyo time tutakuwa tukienda pale kuingia kwa basi lazima utascan na QR code yako, and don't share it with anyone else because you'll miss the opportunity of going when you it's because it's an independent, it's a private thing. So when you share it with somebody, somebody else will take your opportunity and you want to go. Otherwise, pale TikTok, naitwa Naura wa Electronics, you are going to work together and support each other. God bless you.
Kuna kitu moja nitataka kusema hapo. Wamesema ujaze namba yako upost pale kwa page, lakini pia wewe ambao unaenda huko ubebe ka kitu kadogo, si tunaenda kusupport. Kwa hivyo usiende mikono mitupu, wale wanahitaji usaidizi wetu, si ndio? So let's welcome Director Madini.
Good morning. Just to echo what our chairman has said, tujitokeze next week kwenda kuvisit Mama Gift na kila mtu akuje na kitu kidogo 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 itajaza, twende tusimame na yeye. And also a call to our fellow investors in Nakuru, tusaidieni hawa vijana wetu. Mtu ukiwa na nafasi, chukua wawili, chukua watatu, mwingine chukua wawili, hivyo utajikuta tumepea vijana kama 100 kazi, na tukiweza kuimarisha hawa vijana, mnajua hata nchi yetu itakuwa imesimama. So ni Kenya for Kenyans, hivyo ndio tumesema ni Kenya for Kenyans. Si siasa, si nini, hii ni usaidizi, tunakuja kusaidiana. Thank you so much.
Thank you. At this juncture,
Watu ya UDA hapa, si ndio? Iko watu ya Wiper, iko watu ya kila mtu wako hapa.
a minute. Kabla Wamorgan hajaongea, Wamorgan, I want to congratulate you.
Right. Lakini sasa mimi from where I sit, presidential candidate wetu wa Jubilee tunataka kupendekeza aende kuwa Matiang'i.
Asante sana kwa the gesture that you have done. Tunajua uli support Karuma Boy na pia sasa unaendelea support.
Matiang'i, kwa support yako iko katika Matiang'i, haiko kwa mtu mwingine
Tunaomba kama uko hapo na
Hapana, yeye ni
yoyote yule.
hujafollow Wamorgan, tafadhali tuchukue simu zetu, si ndio?
yeye kwa sababu.
Tuende pale kwa Wamorgan Wholesaler, si ndio? Kila mtu chukua simu yako na uweke hiyo namba yako. Let us follow TikTokers to follow Wamorgan Wholesalers. Kwa leo sitaki kusema to follow CJXUK Bicycles. Ngoja kwanza to follow Wamorgan, si ndio? Next tutamfollow Madini, si ndio? Naura amejitetea, si ni kweli? Lakini we know tutafollow hawa watu. Karibuni sana. Ngoja tumkaribishe hawa boss.
Hello, habari zenu? Mko salama? Kwa majina naitwa Rosie Wamorgan na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Siku ya leo tuko hapa na wageni wetu kutoka Nairobi. Tuko na Priscilla wa Imani na tuko na mgeni wetu mkubwa sana anaitwa CID Kiambu Road. Huyu ndio mgeni wetu leo.
Tutaenda na Gen Z, si ndio? Sisi tunafanya kazi na Gen Z. Tulisema hatutawaacha nyuma. Mimi kama Wamorgan, watu wote wenye nimeajiri ni Gen Z. Tukaagana tutaenda kwa kina Karuma, mlitusikia huko JCM Sunday, tukasapoti Karuma na tumepanga kwenda kwa Mama Gift date 26 mwezi huu, si ndio? Mwezi huu, si ndio? So ninaomba tu TikTokers mtukubali tuwasupport kama wanabiashara wa hapa Nakuru. Na si young investors peke yao, wanabiashara wote. Tafadhali kama unasikia tu uko na mwito wa kusupport TikTokers, tafadhali tu join. Hatuchagui na sisi hatuna ubaguzi. Hata kama unauza nguo kama Wamorgan, tunakuwelcome, ukuje twende pamoja, tushikane pamoja, tusaidie Mama Gift kama venye tulisaidia Karuma Boy, si ndio? Kama venye Naura amesema, tuko na nganyabiri. Siku hizi tunaongea kama Gen Z. Tuko na nganya mbili za kwenda Embu. So mtajiandikisha kama venye mumeambiwa na tutawasupport, twende pamoja. Na leo tuna announce tumechukua CID. By the way, watu hawajui CID sana, ako behind the scene. Huyu jamaa ndiye ametoka na ideas za kwenda kwa kina Karuma, za kwenda kwa Mama Gift. Ni CJ, ni CID, so sorry, ni CID. So mimi nikasema aje, juu watu wengi wamechukua Karuma na huyu nani atamwangalia? Nikachukua CID akuwe ambassador wa Morgan. By the way, you are the first one to be ambassador here. Mimi ni Mama Boys na nilimpenda. By the way, napenda watu wenye wako na ideas. Ulitufurahisha. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kushikilia, yani ya kuona wale watu wako na shida, na sisi hatungefikiria kama tunaweza saidia Karuma, hatungefikiria Mama Gift. After kwa Mama Gift tunaenda Kisii, tunaenda
Kwa Prince Benja.
by the way Kisii na wapi kwingine? Kisumu. Mwenye idea ni nani? CID, si ndio? Si jamaa ko sawa? Si tumpe kazi ama tusimpatie? Tumpe kazi, si ndio? Nipewe uniform. T-shirt kwanza.
Ah, nice. Naura.
Wacha t-shirt ikuje, tumvalishe, tumpe kazi officially, si ndio? Na tunakupenda. Utaongea kidogo.
Nitaongea.
Sawa.
Sasa ni watu wa Nakuru. Ile upendo wenye nimepata huku sioni nikirudi Nairobi. Watu wananipenda. Nimefurahia sana kuwa huku na tutafanya kazi pamoja. Wamorgan, nakushukuru sana kwa kunipea kazi na Mungu akubariki. I'm ready to work. Kazi lazima tufanye. Yes. Na Mungu akubariki. Yes. Kitu kingine ningetaka kusema, nitarudia bado ya nani ya Mama Gift, tunaenda the 26. Hata mimi niko na group yangu, hata imejaa. Siwezi add mtu mwingine, iko full. Bado gari zimejaa, tutapatana huko. Yes, nawapenda.
Thank you. Makofi, makofi zaidi kwa huyu kijana. Tukitoka hapa CID anaenda kusign contract yake pamoja na Wamorgan. And thank you very much. Congratulations. Asante kwa kushikilia hao vijana. So sianze kuvalishwa brand ambassador.
Mnasema is the best. Wamorgan. Wamorgan. Bas, bas.
Ah, well done. Asanteni sana. This is so good. Kwa saizi ili tusikae sana, si ndio? Tunataka kumweka Mungu, si ndio? Kwa sababu Mungu akumwalika Pastor John ili aweze kutupeleka kwa maombi, aombee duka ya Wamorgan, aombee huu kijana wetu CID. Lakini kabla sijamuita dakika moja tu, Nirudishe Wamorgan ili amalize kusema mikakati.
Nimesema nirudi tu kidogo, nimesahau kuna watu wengine jana tulikuwa live, kuna wasichana wanne wako wapi? Wako Gulf na wako live, sikumbuki majina yao, ni Wanja, Wawanja, Feri.
Wako live, wako girl, Feri Wawanja, Feri, Kabete Diva na Fonia.
Eha. Tuliwapea kazi. Watu wanaweza shindwa tumewapea kazi aje? Wako Gulf, lakini watakuwa wanafanyia Wamorgan kazi wakiwa pale, si ati watakuja, watakuwa wanatu advertise wakiwa huko. Si ni vizuri?
Thank you very much. Thank you. Mchungaji.
Hello, hello. Hello, hello. Ya, majina yangu ni Reverend Joan. Mimi ni mhubiri wa kanisa la JCM. Tuko pale Naka na niseme nimefurahia sana kukuja hapa kwa Mama Morgan Wholesalers. Kitu ya kwanza mimi ni customer na pia venye tunakujanga hapa majamaa mnatuserve poa. Na niseme hivi, word ya God inasema from the beginning there was God. Si ni ukweli? So in everything we do, tukifanya hustle zetu, tukifanya job, we commit everything to God. Na mika kuna kitu imenifurahisha na matiktokers ni venye mnafanya clean content. Si lazima mtu aende juu na bad content. Bad content actually itakudestroy. But when we bring out good content, tuna promote biashara kama hii ya Morgan, tuko na mainvestor kama CJ, tuko na Madini, tuko na Raura na mainvestors hapa Nakuru and in Kenya. Let us do our best. Let the fear of God be the anchor. Let the fear of God be the beginning of our wisdom. Niliona venye wengi matiktokers mlijitokeza kule headquarters zetu pale Ruiru kwa Bishop Ben, na pia hiyo 26 hata mimi nikiwa pastor, pia pastors na churches tuna support tiktokers. Hapo iko sawa. Tunajua hii si government movement, hii si vitu za kupiga siasa, si vitu za kupiga serikali. Let us hold our country as tiktokers. We are the future leaders. Na wacha tukisimama poa, tufanye biashara, tupendane, tuombeane, tunajua tuko na future poa. Hiyo iko sawa. Sisi tufunge macho yetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana siku ya leo kwa sababu ya kutupenda. Asante kwa vile umeleta Mama Morgan hapa Nakuru, amekuwa source of blessing to many young generation. Na Mungu wa mbinguni, tunataka kutangaza baraka kwa Mama Morgan na kazi zake zote, mahali popote Bwana umeelekeza nyayo na hatua zake. We pray God that she will prosper, na anapoenda kufanya kazi, may she become like Isaac. Vile Biblia inasema mahali popote Isaka alienda, he came to realize there were wells that were dug by his father Abraham. Hivyo ndivyo tunaombea Mama Morgan, utampatia macho iko na vision ya kujua mahali atajibua visima because of our young generation. Tunamwombea kibali, tunamwombea neema, tunamwombea mipaka yake ifunguke katika jina la Yesu. We pray for our new brand ambassador ambaye ni CID. Tunamwombea kibali cha Mungu anapokuwa akifanya biashara huku kwa Morgan Wholesalers. Mungu tunaomba upate kibali, ukampe jina kubwa, na kwa yote Mungu utajitwalia utukufu. Bariki TikTokers wetu wote hapa Nakuru na kaunti zetu zote hapa Kenya. Tunaomba Mungu mkono wako uwe juu yao, ukawalinde, ukawatetee, ukawabariki, wape kazi za kufanya na kila idea ambayo wako nayo na kila maono Mungu utaifanikisha. Bariki mji wa Nakuru, bariki biashara zetu, bariki tunaomba Bwana wakifanya kazi kwa uadilifu, in all excellency, that God you are going to bless them. Tunajua Yusuf name we pray and let everyone say amen. God bless you na karibuni JCM.
Tunaingia ndani eh? Sawa.